Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa, moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trendi katika viunga vya Jangwani ni story inayomhusu mchezaji ambaye unaweza kusema huyu ni nyota Super Heritier Makambo, moja kati ya washambuliaji matata sana. Yaani striker huyu akiwa na goli basi afanye makosa kabisa. Super Heritier Makambo ni moja kati ya wachezaji ambao wanakumbukwa kwa staili yao ya ushangiliaji. Unavyoambiwa akishinda anapiga makofi kwa staili ya kuwajaza, yani amewajaza, anapiga makofi. Nadhani kiongea hivi mpenzi mtazamaji unaelewa. Sasa unavyoambiwa mabosi wa GSM baada ya kusikia zile kelele za mashabiki, kwa sababu tulisikia siku za nyuma hapo zilizopita, yani siku chache zilizopita tumeshuhudia mashabiki kindakindaki wa Yanga wamezungumzia kuhusiana na kutaka kuona Makambo analetwa katika kikosi cha Yanga, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Yanga inafanya vizuri, lakini kwa upande wa washambuliaji unaweza ukasema safu hiyo ni butu. Tunamwangalia washambuliaji wa klabu ya soka Yanga, tunaweza kuwachambua kidogo. Ukimwangalia mchezaji kama Michael Sarpong ni striker tegemezi, lakini mpaka sasa hivi ameweza kucheza michezo zaidi ya 10, lakini ukiangalia ana magoli mawili, na tunaona mabeki wa Yanga ndio wanaojitahidi kushinda na viungo. Lakini kwa upande mwingine tukimwangalia Waziri Junior ni striker lakini afanye vizuri katika kikosi cha Yanga, bila kumsahau Yakubu Sogne. Lakini kwa upande wa Yakubu Sogne tunaona kidogo ameanza kuimprove, yani ameanza kuonyesha kiwango sahihi. Sasa unavyoambiwa mashabiki wa Yanga wamechechamaa kutaka kuona Heritier Makambo analetwa katika kikosi cha Yanga ili kuhakikisha kwamba zile pasi zinazopigwa na Fei Toto, Haruna Niyonzima na mchezaji mpya wa kikosi cha Yanga Ntabazokiza basi aweze kuzifanyia mashambulizi na kuisaidia Yanga kupata mabao mengi. Sasa unavyoambiwa kilio hiko kimeweza kuwafikia mabosi na mawakala wa GSM kwa na tayari wameshaanza mazungumzo na mchezaji Heritier Makambo kuhakikisha kwamba wanamleta katika kikosi cha wana Yanga. Na ikumbukwe Makambo alishawahi kuhusishwa kujiunga na klabu ya Yanga katika dirisha kubwa la usajili hapo lililoisha, lakini kwa upande mwingine tuliona dili hilo liliweza kufa, lakini kwa upande wa dirisha hili dogo la usajili huenda tukamshuhudia Heritier Makambo akatua katika kikosi cha wanayanga, kwa sababu Makambo ni mchezaji ambaye tunamkumbuka akiwa na nyavu huaga afanyi makosa chini ya kocha Mwinyi Zahera katika kikosi cha wanayanga. Kisa baada ya hapo tukamshuhudia mchezaji huyu aliweza kuuzwa katika klabu ya Horoya ya kule Guinea, lakini kwa upande mwingine katika swala la kupata namba katika klabu hii limekuwa ni haba sana kwa mchezaji huyu. Kwa hiyo tunaona kwa sasa huenda tukamshuhudia tena Makambo akivaa jezi ya Yanga yenye chapa ya GSM, na tunaona kwa sasa huenda akaja akafanya vizuri katika kikosi hiko, na wadau wengi wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na ujio wa mchezaji huyu na wanatamani kumuona, na story ambayo kwa sasa kwenye mitandao ya Yanga iliyopo ni kuhusiana na mashabiki wanataka kumuona Makambo akirudishwa katika kikosi hiko, kwa sababu safu ya ushambuliaji ni butu ukifananisha na safu za wapinzani wengine. Ukiangalia kuna wachezaji kama Adamu Adamu wa JKT Tanzania ni mchezaji mshambuliaji lakini ana goli 6. Tunaona timu ndogo lakini tunashuhudia kijana kama huyo ameweza kufikisha magoli mengi. Tukiangalia wachezaji wa Simba, washambuliaji wote wana goli kuanzia ya 4. Tukimwangalia Meddie Kagere, John Raphael Bocco ndiye top scorer kwa sasa akiwa na mabao 7, na tukimwangalia mchezaji kama MK14 Meddie Kagere tunamuona naye ana mabao mengi japokuwa hajacheza michezo mingi kutokana na majeruhi. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki wa Yanga nao wanataka kuona furaha hiyo ya mabao mengi kwa sababu timu ya Yanga inashinda, lakini kushinda kwao ni kigoli kimoja, sometimes kudraw. Kwa hiyo na chance nyingi zinapatikana, lakini uzembe tu wa mastriker. Lakini mashabiki wanaamini akiwepo Baba Makambo basi huenda tukashuhudia nyavu kila masaa zikitikiswa, kwa sababu mchezaji huyo cha kwanza anajua kujiposition, kingine anajua kuscore. Na ukiangalia taifa lake ni Mkongo, na tunaona Wakongo kiukweli wana roho mbaya sana, hawacheki na goli. Na ukiangalia miaka yake bado inamruhusu kufanya vizuri, yani ana umri wa miaka 26, alizaliwa Januari 30 mwaka 1900 94 na mguu anaotumia kucheza ni mguu wa kushoto. Kwa hiyo Heritier Makambo ndiye chaguo sahihi la mashabiki wa Yanga na tayari GSM wameanza kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba dirisha dogo la usajili na mchezaji huyo anavaa jezi za Yanga, yani njano na kijani. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako kwa upande wako, ujio wa Makambo unaozungumzia vipi? Kwa sababu tunaona kwa sasa kuna mchezaji kama Michael Sarpong, kuna striker kama mwingine Yakubu Sogne, tuna striker kama Ditram Nchimbi. Wewe unazungumzia vipi ujio wake? Je, ni chaguo sahihi na atafanya vizuri kama ilivyokuwa kwa kocha Mwinyi Zahera? Tuambie. Asante, bye bye.